Mechi jana imemalizika, Yanga Afrika wakichapwa goli 3-2 na Dodoma Jiji, na Dodoma Jiji na kuwa timu ya kwanza kuvunja ile unbeaten ya Yanga. Hans, mimi nilikuwa sioni ushindi wa Dodoma, yaani naangalia mechi afu sioni kama kuna ushindi utakuja hapa, lakini dakika 90 ushindi huu hapa.
Yeah.
Wakati unaangalia mechi kiufundi, ulikuwa unaona kabisa kwamba kuna vitu vinafanyika vinavyoweza kukupa matumaini kwamba hii timu inaweza ikasawazisha bao na itapata bao lingine.
Kiukweli kabla ya mechi kuanza, mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe, sikuamini kama Dodoma wangeweza kushinda.
Ndio.
Ingawa mpira unakuwaga na matokeo mengi ya ajabu sana.
Ndio.
Na before hatujaendelea tukiweka takwimu sawa, kabla ya mechi ya jana, Yanga walikuwa wamecheza mechi 42 mfululizo za NBC Premier League bila kupoteza.
Ndio. 42.
42. Mechi ya jana ilikuwa ni unbeaten ya 43 kama wangeshinda, kwa sababu wamepoteza mara ya mwisho tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2024 dhidi ya Tabora United ambao sasa hivi wanaitwa TRA.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya hapo ilikuwa ni win draw win draw win draw mpaka zikafika 42. Kwa hiyo jana unbeaten run kama ulivyozungumza, watu wameitibua kweli kweli.
Ndio.
Hawajaibiti rekodi yao ya mechi 49.
Yes, Aman Josia.
Ndio.
Of course ukimtazama ni kocha mkuu wa Dodoma, lakini kiuhalisia ni kwenye makaratasi. Kwenye makaratasi.
Kwenye uhalisia?
Ndio.
Kocha mwenyewe yupo aliyekuaga msaidizi wa Aliou Cisse pale Senegal.
We.
Huyo ndo tactician, ndo anayesuka mipango, ndo anayetengeneza setup ya mechi husika. So ninavyotoa credit ni kwa benchi zima la ufundi na huyo kocha mwenyewe sasa akiwemo.
Ndio.
Nadhani ukitazama ile mechi ya jana utagundua kwamba Yanga walidominate ile mechi kwa asilimia kubwa sana.
Ndio.
Yanga walitengeneza nafasi nyingi sana. Ukitazama ile game, takwimu zinaonyesha Yanga walitengeneza nafasi 22. 22. Lakini ukirudi kwa Dodoma utagundua kwamba walikuwa wana plani ambayo haikuhitaji vitu vingi.
Ndio.
Tutawaheshimu Yanga, tutakuwa compact kwenye 442.
Ndio.
442 ni moja kati ya system ambayo inakupa balance vertical na horizontal. Kwa hiyo unaweza kuwabana Yanga wasipenye sana pembeni, unaweza kuwabana Yanga wasipenye sana katikati ya kiwanja. Ndio maana nazungumza vertical na horizontal, ulalo na wima. You understand?
Ndio.
Na kwa nini wanazuia kwenye 442? Edgar William, wewe ni winga, utarudi upande huu wa kulia, utaungana na Hoza katikati ya kiwanja, Salmin Hoza, lakini Idi Kipagwile pia na wewe utashuka chini, kwa hiyo mtatengeneza mstari wa viungo wanne.
Salmin. Ndio. Ndio. Ndio.
Make sure Yanga hawapati upenyo mkubwa katikati ya kiwanja. And then pembeni winga wa Yanga atatakiwa kumface winga wetu kwanza, and then ndo aende kumface fullback.
Ndio.
Kwa hiyo winga wa Yanga alikuwa anatakiwa kuwafesi watu wawili wa Dodoma kwa wakati mmoja. And then Mwana Kibuta, lakini pia yule mshambuliaji wao nani mwanani jina limenitoka kidogo.
Ndio.
Nyie mtatengeneza line ya kwanza. Sitaki mwende kuwa place ma center back wawili wa Yanga, Baka na Mwamnyeto.
Ndio.
Badala yake mtaweka kivuli mbele ya Duke Abuya ambaye jana alikuwa anacheza kama single six.
Ndio.
Kwa sababu Yanga jana kwa kifupi amecheza na 4-3-3 wakiwa na namba 6 mmoja.
Ndio.
Ni nini ambacho kimetokea? Tukiiba mpira kwenye transition tutakuwa direct. Tukishakuwa direct tutaona ni nini ambacho kitatokea.
Ndio.
Jana Dodoma amefunga mabao matatu, lakini unajua kila wakienda ilikuwa ni goli.
Ndio. Kila wakienda. Ndio.
Kwa sababu jana walikuwa na on target mbili na zote zimeingia. On target ya kwanza kapiga Mwana Kibuta. Kwa sababu goli la kwanza la Dodoma lile la kuchomoa cross ya William Edgar haikuwa on target.
Ndio. Ndio.
Mwamnyeto sikajifunga, kwa hiyo hiyo hatuihesabu.
Ndio.
Lakini ukitazama goli ambalo limefungwa na Mwana Kibuta ndo on target ya kwanza na on target ya pili ya Waziri Junior.
Ndio.
Umeona? Na magoli yote yameingia ndani. Kwa hiyo walikuwa direct na walikuwa clinical kwamba tutakapo break kwenye counter attack make sure tunatumia nafasi tutakazofanyaje, tutakazozipata. So credit kwao. Kwa upande wa Yanga, ukitazama kocha aliyepita, Yanga tulikuwa tunaiona zaidi inashambulia kupitia pembeni.
Ndio.
Wako vertical, wako direct. Pacome unamkuta wide, Allan Okello alikuwa anatakiwa kuwa wide muda mwingi.
Wataataki kupitia pembeni, ni aidha kwenye 442 au 4231. Lakini Moalin anachokitaka ni kama ambacho alikuwa anakifanya Miguel Gamondi, ni kama ambacho alikuwa anakifanya Nasreddine Nabi, kwamba anahitaji kitu kinaitwa free flowing football. Nahitaji wachezaji wabadilishane nafasi, nahitaji timu yangu itengeneze nafasi nyingi sana katikati ya kiwanja. Ndio maana ulikuwa unaiona Yanga ikiwa ina attack, nyuma wanabaki na watu watatu, mafullback wawili watakuwa wako juu zaidi, Kouassi Attohoula Yao na Boka Shedrack, kwa sababu wote ni wazuri going forward, up and down, wanaweza kufanya vizuri movement. And then Mwamnyeto na Baka wanabaki mbele yao, Duke Oga Abuya. Kwa hiyo anatengeneza a triangle shape ya watu watatu nyuma, na Diarra akiwa na mpira kabla hajatoka naye anaongezeka, timu ikiwa na mpira anatengeneza a diamond shape, si ndio? Mafullback wote wako juu zaidi, Duke Oga Abuya ndo namba 6 peke yake. Ni nini ambacho kinatokea kwa mawinga asilia? Pacome Zouzoua, Allan Okello, nitahitaji muingie ndani zaidi kuungana na mtu kama nani, Mudathir Yahya basi, si ndio? Na Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo ni nini ambacho kinatokea? In between, katikati ya mstari wa viungo wa Dodoma na mstari wa ulinzi wa Dodoma Jiji kulikuwa kuna viungo watano wa Yanga. Kwa maana gani? Duke Abuya, I mean Prince Dube naye kuna muda alikuwa na drop kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanapenda kuhusika zaidi kwenye mchezo. Ndo Yanga walikuwa wanatengeneza nafasi. Tazama goli la kwanza ambavyo limetokea, mpira umepita wide kwa Kouassi Attohoula Yao ambaye alikuwa amefanya overlapping movement, amemdanganya fullback, amepiga cross. Kwa sababu Allan Okello yuko free, hayuko pembeni, amekwenda kuattack ile cross, tap in, goli limeingia. Lakini hata ukitazama goli la pili ambalo Yanga wamefunga, nadhani wote mnalikumbuka vizuri, ambalo amefunga mwenyewe pia Allan Okello, si ndio?
Okello. Yep.
Unaweza ukaona mazingira ambayo alikuwepo ni mazingira ambayo yalikuwa yanamruhusu kutoka pembeni kuingia ndani zaidi na kufanyaje, kufanya kile alichokifanya. Maxi Mpia Nzengeli akihusika zaidi kwenye kupiga pasi ya mwisho, you understand? Kwa hiyo Yanga walikuwa na create nafasi, na jana easily zingeweza kufika hata chuma 5, chuma 6. Ni nini ambacho kingetokea?
Kwa upande wa Yanga.
Yanga walikuwa napoteza nafasi nyingi sana, walikuwa na create nafasi nyingi, lakini watu kama kina Prince Dube jana hawakuwa na siku nzuri. So kama unapoteza nafasi zako na mwenzako anaweza kudefend na aka-attack kwenye counter attack akatumia vizuri nafasi zake, ndio kile ambacho kimetokea.
Kwa in fact Yanga hawakucheza vibaya. Setup haikuwa mbaya.
Ubaya unakuja vipi? Ubaya unakuja jinsi ambavyo wamedefend. Of course wenzangu nao watakuja kuzungumza magoli ya Dodoma jinsi ambavyo yametokea. Tatizo la Yanga ilikuwa ni off the ball, pale ambapo wanapoteza mpira.
Hawana mpira ya.
Mimi nimezungumzia wakiwa na mali, setup ilikuwa super, wamecreate nafasi za kutosha, ni wao wameshindwa kuziconvert. Shida na ubaya ni pale ambapo walipoteza mpira, walikuwa hovyo nyuma.